Yaani wanafunzi watukutu shuleni ndio nyinyi. Darasani vipindi hamhudhurii. Sasa leo nyinyi mtanieleza nyinyi. Chini.
Ah, sio kuwapiga kabisa. Ah, kaita tu wazazi ah.
Ndio akaitwa wazazi.
Haya, haraka. Mbavu. Natandika mwalimu siku nyingine hawa.
Ah, kwaita wazazi tu wale. Ah, tukutu kama nini wale? Ah, waache tu.
Mablaza, shikamoni.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Vipi tena dogo zangu?
Mablaza, tuna shida sana.
Shida gani?
Si mtusikilize kwanza.
Aongeeni shida yenu.
Yaani mablaza, hapo wenyewe shule kwanza tushafanya kesi yani, tushaharibu. Hapo wenyewe tumeambiwa tuende tukaite mzazi. Kwa hiyo tumeona kwenda nyumbani mbali, kwa bora tuje kuwaita nyinyi, yani muende tusaidie, yani mfanye kama wazazi wetu. Au nyinyi hamna shida na jelo jelo za sigara?
Ah, hilo dogo zangu limeisha kabisa. Sijelo mnazo?
Eh, jelo zipo.
Tondokeni.
Naona wazazi mmefika muda mwafaka. Hivyo ndio inavyotakiwa. Mkiitwa mnawahi muda mwafaka. Safi sana wazazi.
Yaani sisi hatutaki masiara na watopolo. Hivi walimu ni watopolo ni watoto?
Ah, ni watoto mzazi, hatujakosea, kwa sahihi, usijali. Ni watoto.
Sawa, haiwezekani wanafunzi wenzao wanahudhuria vipindi darasani alafu wao wanatoroka. Huu ni ushenzi. Mzazi mwenzangu, huu ni ushenzi, hatuwezi tukauchekea kabisa. Mwalimu, naomba fimbo, naomba fimbo.
Sawa sawa mzazi.
Shika fimbo mzazi mwenzangu. Twende, kamata chini.
Hivi ni wazazi wako kweli au?
Sijui.
Ui, wa mablaza mnazingua mjue. Watu mwaita mje kututetea, afu nyinyi mnaleta ujinga gani? Tumewapa jelo jelo zetu za sigara mjue.
Kama tungekuwa nataka kupiga si tungeenda kuita wazazi wetu nyumbani. Mnazingua mnajua mabro.
Wapuuzi kumbe wale wahuni. Tuwakamie, nilijua. Mwanafunzi mtukutu darasani ni wewe. Vipindi vya darasani huzulii. Jina lako Nyatende Salipu. Jina lako nani kwanza? Niambie nilijue. Haraka.
Jina langu. Mwalimu nimelisahau. Kwanza mwite baba aliyekutajia.
Una masiara na mimi? Unaona sauti? Jina lako hapa. Haraka. Na ukaite mzazi.
Baba,
Vipi tena, mbona unalia?
Mwalimu kanipiga.
Kosa gani ulilofanya hadi mwalimu amekupiga wewe?
Mwalimu alipiga, ila nimemwambia jina langu nimelisahau.
Ah, mwanafunzi mpuuzi na mtukutu ni wewe darasani unaonesha. Inawezekana vipi mwanafunzi kusahau jina lako? Huo ni upuuzi. Utaenda kunieleza shule. Haya, tuondoke huko kwa shule. Ehe, mwalimu, bora kwanza mwalimu nilivyokukuta. Yaani mwanafunzi ni mpuuzi kabisa. Eti anasema kasahau jina lake.
Ni kweli kabisa mzazi. Huyu mwanao ni mpuuzi. Haiwezekani mtu usahau jina lako. Ila mzazi, kabla ya yote mimi niko nahitaji nijue jina la mwanao na wewe jina lako ni nani?
Mwalimu, mimi mwenyewe jina langu nimelisahau. Labda nikaulize majirani, tuondoke huko.
Nionyeshe pesa ziko wapi? Ah, tulia hivyo hivyo. Ukifanya fyoko na kupiga mbao. Nyamaza, nyamaza. Hii. Basi shika hela zako. Utakamatwa, nyamaza. Basi angalia, angalia, angalia na kuongezea hela, shika hela hizi hapa. Shika, shika.
Unanikaba mimi hujui kama nyumbani mzako mimi nategemewa. Afu sitoshi kakangu mimi anaumwa. Kwa hiyo ukiniuza kakangu atatetewa na nani? Atasaidiwa na nani nakuuliza?
Basi mdogo wangu nisamee makosa ya kwangu huko, sijajua kama kakako anaumwa. Kwa hiyo kakako alikuwa amekutuma?
Ndio.
Ah, kwa hiyo amekutuma nini?
Kantuma dawa.
Kwa hiyo shilingi ngapi sasa?
Isitoshe lenyewe bado hajatimia. Bado 500.
Ah, 500. Basi shika hii hapa. Twende kwa mgonjwa.
Kaka, kaka amka. Kuna mgeni hapa amekuja kukuangalia.
Da, pole sana ndugu yangu, nasikia unaumwa bwana.
Naumwa sana ni ndugu yangu. Ila nashukuru Mungu ana sasa hivi kidogo naendelea vizuri.
Sasa dogo, nenda kamchukulie desturi kwanza. Sasa hiyo hela nenda kamchukulie blaza dawa, sawa? Usichelewe kurudi, fanya fast. Sasa. Ah, sawa.
Kaka kubali sana.
Blaza, kwani wewe nani? Mbona sikutambui katika familia hii?
Ah, mimi nimekuja tu kukusaidia tu ndugu yangu, usiwaze.
Blaza, kwani wewe unafanya kazi gani?
Ah, unataka kujua mimi kazi ninayofanya? Ndugu yangu, mimi kusema ukweli mimi ni mwizi.
Mwizi?
Eh, mimi ni mwizi.
Hivi kwani wizi wanaibaje?
Unataka kujua wezi tunavyoiba? Kuna roba inaitwa roba ya mbao. Yaani roba nikikukaba lazima utoe kila kitu. Unakunya hapo hapo, yani unasinyeli. Kama una hela una simu lazima uzitoe zote.
Ndio ipoje ipoje hiyo?
Unataka nikuoneshe? Sasa hii ndio roba ya mbao. Weka shingo vizuri. Yaani hii roba mkono unaupeleka hivi, alafu unafunga hapa. Hii ndio inaitwa roba ya mbao. Yaani hapa mwizi hatoki. Nikishaanza kumkabua kama hivi. Yaani blaza ndio roba ya mbao. Blaza. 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 Mama, nimeua.
Kaka. Kaka. Hi? Ina maana mshikaji kamuua kaka?
Agisa. Yes kamuua.
Hii pesa ilobaki mimi nakubetia.
Ai. Yaani huyo mtoto mgonjwa kweli? Ha. Mimi nimekufa hela naenda kubetia. Ah, watoto 2000 mna shida sana yani.
Poa. Tondokeni basi, mbona mnatembea hivyo?
Hatutaki. Kwanza mtu wenyewe unatufanyisha mikano na mangazi kutoka rekodi afu tulipi. Wanangu, umangu hata tulipe na hela kwanza kutokeni mwanangu.
Da, madogo ashanikataa tayari. Sasa sijajua itakuwaje tupo location hapa. Na mchezo hata hujaisha.
Usijali, upo na mimi.
Da, ila sio mbani nipo na kameramani wangu. Ila subscribe basi nipate hela nikawalipe madogo wale, mchezo uendelee. Ka vipi basi?
Msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Rama Boy Gang. Okay, action.
Usipoangalia.
Ya, tupo location leo tunashuti mchezo wetu. Wale wako usisubscribe, sijui subscribe, tutakupiga mapanga.
Oh, usisahau subscribe babu.
Wasanii wangu tondokeni, tondokeni, inatosha.
Oh, inatosha maana.
Imetosha. Cameraman sogea sogea karibu kuwaone, zoom zoom.
Alimia.
Huu ndo mtaa wetu, bado tujaanza kujipata bado. Mtoni, sogea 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 cameraman. Sogea sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu.
Sogea sogea sogea. Imani siku tukijipata.
Hata kama siku tukija tukijipata, tunajiangalia video yetu huko tunacheka huko tunalia.
Unaona wengine wazee kama wakata mikaa wengine, si unaona? Wazee kama wakata mikaa, si unaona pale?
Mmestuka, mnaotizama mmestuka. Nyoko bahati yenu.
Auogopi, auogopagi.
Hebu tuondoke.
Sema mwanangu nini? Usisahau kusubscribe mwanangu, sote wana.
Kata maliza.
Ha, sasa mwanangu mwali hata mwanangu butu butu mwanangu.
Sasa mimi ndo nishagemu wana. Nini sasa?
Ki wote sina butu hapa. Ila kama nataka.
Wewe mabutu nini? Oh, mimi nataka hela yangu. Mimi nishaga.
Ila mimi sikupi, ila mimi sikupi.
Wewe mimi hela yangu utanipa. Yaani wewe hela yangu utanipa.
Mwanangu unanikunja, mwanangu unanikunja.
Wewe utanipa. Wewe utanipa yangu.
Wa ila mimi sikupi.
Attention. Marhaba, mjambo wanafunzi?
Hatujajamba mwalimu, tukijamba tutakwambia.
Watena watena. Yaani mwanafunzi wa kunijibu mimi hivi? Njoo mbele. Piga magoti. Sasa wanafunzi, nataka liwe fundisho kwa wote. Nitampiga bakora mpaka atachanganyikiwa. Wanafunzi wote naomba mkae chini. Kamata chini. Kakae huko. Bahati yako nimekuonea huruma. Sasa leo wanafunzi tutajifunza vitendawili. Kitendawili. Akunyimaye kunde
Choyo.
Watena watena. Unarudia tena kosa lako. Njoo mbele.
God have mercy upon us.
Njoo mbele.
Wewe toka mbele. Haraka.
Kamata chini. Kaka. Nenda kaka. Mitoto misugu, hamuelewi somo. Halo. Wanafunzi naomba mtulie, naongea na mtu hapa. Narudi sasa hivi. Halo.
Sasa leo tunajifunza kuhusu kitendawili. Kitendawili. Tega. Kunyimaye kunde mchoyo. Njoo, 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 njoo.
Yaani hakuna mwanafunzi mtukutu darasani kama huyu na mtundu. Nimempiga mara ngapi?
Mara mbili.
Inama. Nenda kaka. Shenzi kabisa. Sasa wanafunzi, mimi hapa nimepigiwa simu, nimepata dharura. Naomba tutakutana kesho, sawa? Ndio.
Ndio.
Wanataka mia yangu, mia yangu, mia yangu.
Sasa wanafunzi, kesho tutakuwa na mtihani. Kwa hiyo sasa Mnatakiwa mjisomee na mjiandae na mtihani.
Sawa mwalimu. Toa nne, toa nne, eka nne. Toa nne, toa nne. Sasa mimi nasoma nini? Nasoma nini?
Sasa wanafunzi, leo mtaenda nyumbani kwenda kujiandaa na mtihani.
Sawa mwalimu.
Mwalimu, kwani huu mtihani gani?
Huu ni mtihani wa moko mkoa. Ukitoka mtihani huu unafuata mtihani wa taifa. Sasa wanafunzi, nimekuja kutangaza matokeo ya mtihani kama ifuatavyo. Naomba msikilize kwa makini. Wale wanafunzi wawili watukutu darasani wameshika nafasi, mmoja ameshika nafasi ya pili, mwingine ameshika nafasi ya tatu.
Huyu
Mimi siamini mwanangu.
Walikuwa wakicheka mtoto mdogo.
Na wabakia wote wamefeli.
Au mapendelea mwalimu, mjitisokuwa na akili kwa tusumbua si hapa tuko kwenye kikundi afu leo ndo mwalimu bado mapendelea bana. Angalia sababu kama toka sifuri wakina bonge hao.
Na namba moja ameshika mdogo Pasha. Sasa wanafunzi, kesho tutaanza mtihani wa taifa.
Oh! He needs some milk.
God have mercy upon us.
Pocho. Njoo mwanangu.
Vipi mwanangu?
Oh mwanangu Pocho. Nifusia hata jero mwanangu, nipate kula. Sijatia chochote tumboni tangia asubuhi.
Umetumwa ufeli shule mdogo wangu.
Aduh, bobo. Wajib pa video tu.
Oh.
No.
Aktasa. I don't want peace. I don't want peace. Jesus.
God have mercy upon us.
I wonder. Vipi? Mbona mbio mbio hivi?
Mganga,
Sasa kusema kweli sisi ni wezi. Na huko tulipotoka kuna mtu tumempola mfuko huu hapa una pesa.
Kwa hiyo sasa mnataka niwasaidie nini?
Utusaidie dawa ambayo akituona atusahau.
Aktasa, hilo limeisha. Nawasaidia.
Ah! Tumechoka mganga kukimbizana.
Mganga!
We, mshikaji si ndo tulomuibia yule? Ah, sasa sikia. Mganga, mtu wenyewe ndo ule pale tulomuibia. Sawa, sikia. Wewe nenda kaongee naye, akija huko atatujua sisi ndo tumuibia. Fanya hivyo, nenda kaongee naye.
Wewe njoo tu, hamna shida.
Mganga, usimuite, huo ndo tulomuibia. Atakuja kutukamata bure hapa. Sasa sikia, hutaki hela, tunagawana wote pasu kwa pasu.
Mganga! Ule mfuko uliosema watu wakiuiba wanakufa.
Ai.
Umeibiwa.
Kumbe wanaiba mfuko, kumbe wanakufa. Njoo chukua mfuko wako hapa. Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nataka utajiri. Nataka niwe tajiri kama Mo au Bakhresa, niwe na pesa nitikise dunia, nijulikane Rama Boy. Ah, anapita huyo.
Unataka utajiri kijana? Sawa, limeisha hilo. Umefika kwa mganga. Ila kupata huo utajiri kuna masharti unatakiwa utimize. Sharti la kwanza, unatakiwa uniletee gari aina ya Range Rover hizi 4. Na sharti la pili, unatakiwa ulete Toyota hizi 2. Sharti la tatu, nataka uniletee kingamuzi. Sio kingamuzi, kingamuzi cha Azam TV. Na sitaki kingamuzi cha antena, nataka cha ungo chenye kushika mawimbi vizuri. Na nasikia sasa hivi amepunguza bei, ila sina uhakika. Na sharti la tatu, unatakiwa unijengee gorofa 20 na uniletee yule mbwa anaitwa Bulldog analia nyau.
We, mgonjwa najua hiyo.
Ah, sasa unaenda wapi? Bado sharti la mwisho tu, nataka uniletee iPhone 17 tatu.
We, nimestuka. We tapeli, we sio mganga, mgonjwa.
Okay. Action.
Ya, kama mnavyoona leo tupo location, nipo na wasanii wangu hapo, lakini tumekutana na changamoto ya mchambo. Tumechambwa sana leo. Mnatupigia makelele mtaani kwetu, ndo tunajitafuta jamani, mtuvumilie majirani. Ila nawakumbusha usisahau kusubscribe, maana yake ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Tuondoke wasanii wangu.
Na kulike.
Mtapata hela tu wenyewe, msiwaze. Twendeni, twendeni, twendeni. Sasa mwanangu, kama unavyojua wewe umefeli darasa la 7 na mtu ambaye alofeli hawezi kuajiriwa kwenye serikali, sawa?
Ndio baba. Ndio baba.
Huwezi kupata kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa unamwona umsela huu? Huu ndo msela wangu, ananipa madili tangia upo mdogo. Zile hela zote unazokula ni za wizi. Sasa leo kwa ajili hauna kazi, nitakuingiza kwenye kazi ya wizi, sawa?
Lakini baba mimi naogopa.
Hi, we mpuuzi nini? Leo tunaenda kumkaba mtu yoyote tutakokutana naye njiani, sawa?
Ndio.
Ehe, mnamwona yule pale shia anakuja? Yule lazima tumkabue. Tunamkabua mpaka na snyeli, mpaka atoke kinyesi. Sasa tumnyatie, tupiteni hivi. Du.
Katika wizi wangu wote niliofanya kuwaibia watu, hakuna shia anayekimbia kama mimi.
Du. Ah, mimi mwenyewe sijawahi kuona. Sema kwako tulipofika nangu, huku hawezi kufika, huku mbali tushampiga chenga. Du.
Huyo!
We mwanangu. We msela wangu nguli mwizi. Njoo kunisaidia huku nimekamatwa.
Wewe tabia hizi ushazoea eh? Sasa leo tunaenda kulala chumba kimoja siku 7 na naongeza moja na kulala 8.
Ai, we mwanangu. We msela wangu nguli mwizi.
Njoo huku anataka kunibakawi. Watena watena. This nigga crazy.
God have mercy upon us.
Nachanganyikiwa. Bas, kuna nini tena?
Kameriwa, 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 kameriwa.
Kameriwa. Sasa anza kuiba, unachelewa nini sasa? Ah, tambo ili hapa mwanangu. Wewe hiyo nini?
Sabuni.
Oh my God, ngoja nimrudishie simu yake. Siwezi kuamini. Nimepata dem sabuni ya magadi.
Hii.
Wewe mzi mkubwa ni mwako sabuni.
Mimi demu wangu sabuni, sina demu.
Ah. Umeliwa na wewe umeliwa. Na umeliwa wewe.
Marhaba, mjambo wanafunzi. Haya, kaeni chini. Sasa leo wanafunzi, somo letu la leo tutasoma hisabati. Naomba muwe na utulivu na mnisikilize kwa umakini. Sasa hapa nitatoa swali kabla tujaanza somo. Sasa hapa kuna swali inasema 1 jumlisha 1. Sasa jibu litakuwa ngapi? Sasa naombeni mnyoshe mikono ili nipate kuchagua mwanafunzi atakayeweza kujibu hili swali. Haya, hapo mapocho.
Mwalimu, hiyo swali lilouliza jibu lake naona kama 15 hivi.
Basi, watena watena, nachanganyikiwa. Kaa chini. Bwana Kilandage kwa mwisho.
Mwalimu, hilo swali jibu lake kati ya 6 au 10. Yaani moja wapo lazima litakuwa jibu au yote kwa pamoja. 6 na 10 yote jibu.
Watena watena, nachanganyikiwa. Humu darasani nafundisha machizi au nafundisha mamenkwa? Yaani nyinyi wa kushindwa kujibu hii 1 jumlisha 1. Jibu mbona jepesi wanafunzi? 1 jumlisha 1 ni 20.
God have mercy upon us.
Mwalimu, kumbe mwalimu huna akili. Sisi tulikuwa tunakutegemea. 1 jumlisha 1 20. Mwalimu, 1 jumlisha 1 si 2. Sisi tulikuwa tunakutega, sisi akili tunazo vizuri.
Mmestuka. Nyoko bahati yenu. Mwenyewe sielewi. Sasa mdogo wangu, ile 2000 ya jana nilokugeia, nenda kanunue sukari robo pamoja na majani ya chai, sawa?
Hivi kaka umesema nikanunue nini?
Yaani nilijua utasahau. Yaani wewe tatizo lako una ugonjwa wa kujisahau. Yaani mtu nimekutuma sasa hivi uende kununua vitu, yaani umesahau kila kitu. Nimekwambia nenda kanunue. Hivi nimekwambia nenda kununua nini?
Mimi mwenyewe sikumbuki chochote.
Ah, nishasahau tayari. Ugonjwa huu. Ah, samahani blaza, nilikuwa nauliza maeneo haya we ni mwenyeji?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Hata pia mimi mtaa huu mwenyeji. Huu mtaa nimekaa miaka 10. Lakini cha kushangaza nimepasahau nyumbani kwangu.
Inawezekana vipi mtu kupasahau nyumbani kwake? Au wewe una ugonjwa kujisahau?
Hapana, mimi sina ugonjwa wa kujisahau. Lakini nimetoka nyumbani kwangu sasa hivi. Cha kushangaza nimepasahau nyumbani kwangu.
Brother, nisikilize. Inaonyesha wewe hapo una ugonjwa wa kujisahau.
Hapana, mimi sina ugonjwa wa kujisahau.
Basi sawa. Wewe si unasema huna ugonjwa wa kujisahau? Mimi nataka nihakikishe. Je, wewe unaitwa nani?
Hapana, hata pia isitoshe Jina langu nimelisahau. Lakini mimi nakuhakikishia blaza, mimi sina ugonjwa wa kujisahau.
Dunia hii jamani. Basi sawa. Ngoja nikukumbushe. Wewe jina lako si unaitwa Rama?
Hilo hilo ndo jina langu.
Alafu isitoshe wewe si mtoto wa mzee Madaraka?
Mama wewe. Ndio. Baba yangu anaitwa Madaraka, hujakosea, ndo hivyo hivyo.
Alafu wewe si una kaka yako anaitwa Waziri?
Ndio. Kaka yangu anaitwa Waziri, hata hujakosea. Alafu yeye mkubwa, mimi ndo mdogo.
Bas. Tulia. Kaka yako ndo mimi hapa. Naitwa Waziri.
Nimekumbuka. Kumbe ndo kaka yangu anaitwa Waziri, nimekumbuka. Ndo maana nilipokutana na wewe, nilivyokuangalia usoni, kumbukumbu zikawa zinanijia. Mbona isura kwangu kama sio ngeni? Nikawa nakufananisha kama unafanania na kaka yangu.
Alafu isitoshe bwana wewe, mimi nakujua vizuri. Wewe mdogo wangu una ugonjwa wa kujisahau.
Kumbe mimi na ugonjwa wa kujisahau eh?
Ndio. Alafu ulivyozaliwa ulikuwa kama chizi. Ulikuwa unakunya mavi unalala mwenyewe.
Kaka, inatosha. Ishi hapo hapo.
Basi sawa, ngoja nikukumbushe kitu cha mwisho. Nyumba tunayokaa mimi na wewe ni ile pale.
Kumbe nyumbani kwangu pale. Basi ngoja niende.
Ngoja kwanza mdogo wangu. Ile nyumba unaiona pale ni ya kwetu sote. Sasa wewe huo ugonjwa wa kujisahau ukikujia, usije ukaenda kuuza ile nyumba. Ukiuza ile nyumba tutagombana. Nakwambia kabisa tutagombana.
Acha shobo. Mimi sikujui. Masuala kunielekeza nyumbani kwangu kama sipajui, na wakati mimi mtu mzima na akili zangu, tutakuja kugombana bro. Sawa, tuheshimiane.
Aha. Basi sawa, nenda nyumbani kwako.
Nyumbani wapi tena? Mbona nimepasahau? We blaza, samahani, niko kunaulizia nyumbani kwetu wapi?
Hala, ulikuwa unauliza nyumbani kwenu?
Ndio.
Nyumbani kwenu chooni pale kwenye funza funza na vinyesi.
Wa vipi blaza?
Fresh vipi?
Kama kaa. Sasa blaza, niko kunaulizia hapa maeneo haya sehemu gani zinauzwa nyumba? So chumba cha kupanga, yani ni nyumba nzima kabisa ya kununua. Niko nataka ninunue mimi.
Da, kuhusu nyumba. Kuhusu nyumba mwanangu si wazi. Kuhusu nyumba hapo umefika. Mimi niko na nyumba yangu nauza, ila kuna ndugu yangu yuko Marekani. Natakiwa nimsaidie, anaumwa. Sasa niko panahitaji kama milioni 80 hivi.
Da. Sasa kwa hiyo nyumba unauza milioni 80.
Yeah.
Kwa hiyo hapo haipungui blaza?
Nikupungua hapo nitakufanyia 70.
Blaza hapo utakuwa umeua, punguza.
Sawa hapo ndugu yangu hapo. Basi sawa. Bei ya mwisho. Nitakufanya basi kwenye milioni hata 50 basi. Hiyo ndio bei ya mwisho, ipungue wala hii.
Au blaza sikia, mimi ngoja tu niondoke.
Sikia basi, sikia basi. Basi tufanye hivi. Kwani ulikuwa na shilingi ngapi?
Yaani blaza, yani naogopa mpaka kukwambia yani.
Wewe taja tu, usiogope, kuwa huru.
Blaza mimi kusema kweli mimi na 5,000.
5,000? Poa. Na shilingi ngapi?
5,000.
Yaani mwanangu hata simu ya mkopo huwezi kupata kwa bei kwa shilingi kama 5,000.
Asa bana. Asa si mkopo.
Allah. Allah. Allah.
Wa mdogo wangu vipi?
Uhakika.
Sasa sikia mdogo wangu, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Niko kunahitaji simu. Kama mtu wote unamjua anauza simu, basi nipeleke.
Simu. Sijali umepata. Maana mimi mwenyewe nina shida. Simu yangu hapa nauza, nipo 20,000.
Mdogo wangu, mbona bei zako za juu sana? Punguza bwana.
Basi baridi. Nakupunguzia. Nipate hasara mie, nipe 15,000.
15,000? Mdogo wangu punguza bwana.
Baridi, bei ya mwisho maana mwenyewe sina hasara nayo. Nipe 10,000.
Mdogo wangu una bei sana. Ngoja nitaenda kuulizia mbele.
Tulia basi. Basi sawa. Unaona shilingi ngapi?
Mdogo wangu mimi kusema ukweli mimi na 300.
Nini? 300? Ha. Bei gani?
300.
Bei gani?
300.
Yaani hiyo bange sasa hivi 300 upati. Bange ni 500.
Unachukuliaje?
Wengine washakuja kuniharibia mudi. Umkeka lazima nitoboe.
Wa vipi blaza?
Saa 10. Uhakika?
Da, sasa sikiliza blaza. Mimi niko nahitaji simu, nina shida.
Shida gani?
Da. Kuna ndugu yangu sikagongwa na gari hapo road hapo, kwa upo hospitali. Mimi niko naomba simu yako nikaongee naye pale kone konele pale, naenda kuongea naye mara moja.
Ukaongea naye hapa kuna nini?
Maongezi ya siri tu.
Uze. We mwizi.
Wewe kwani umejuaje kama mie mwizi? Kumbe mie mwizi.
God have mercy upon us. Aduh, bobo. Wajib pa video dah tu. God have mercy.
Kaa vipi sasa sikia. Tuna tukauze tugawane tu, maana yake tunavyoinyatia.
Allah. Allah. Allah.
Rafiki yangu Rama Boy. Mwanangu.
Mwanangu pacha. Vipi lakini?
Fresh tu rafiki yangu.
Kitambo sana mwanangu pacha. Yaani nakumbuka kipindi kile tupo shule, tunatoroka wote mwanangu. Leo hii umekuwa mganga mwanangu. Hapa ndo kazini au?
Ndo kazi yangu hii mwanangu. Ndio naniweka mjini.
Rafiki yangu mimi nimekuja hapa, mimi nina shida.
Sema tu rafiki yangu, chochote unachotaka mimi nitakusaidia.
Shida yangu mimi nataka niwe tajiri tu.
Utajiri tu. Hapa rafiki yangu utajiri umepata. Mbona swala dogo sana kwangu hilo? Hapa umefika, utajiri lazima upate.
Yaani ndo raha kuwa na rafiki mganga.
Ila usijali, na itabidi nikupe masharti. Na masharti yenyewe sio magumu kivile.
Yaani najua we ni rafiki yangu sana. Yaani urafiki wetu tumeshibana kama ndugu. Huwezi ukanipa masharti magumu.
Yaani wewe kama mwanangu, mshikaji wangu yani. Sikupi masharti magumu, nakupa sharti jepesi sana. Itabidi unitoe kafara mama yako.
Kweli rafiki yangu upo serious? Yaani mie nimtoe sadaka mama yangu nimuue?
Mwanangu unazingua sana. Sharti jepesi tu hilo, mama tu kumnini?
Kweli rafiki yangu wewe upo serious? Yaani mie nimtoe kafara mama yangu?
Wenzako wanakuja wanataka utajiri, naambiwa jitoe wenyewe. Wewe kumtoa mama tu. Meusho mwanangu, unazingua.
Da, kweli rafiki yangu wewe upo serious? Mimi mzee nikija hapa nitakutana na mtu ambaye simjui. Yaani ndo anatakiwa anipe masharti kama hayo magumu ya kumtoa mzazi. Lakini rafiki yangu mwenyewe wa uchungu unaniambia nimtoe mama yangu kafara.
Yaani baada ya kunipa masharti mepesi, nichinje kuku, nichinje mbuzi, nichinje ng'ombe. Yaani rafiki yangu upo serious nimtoe mama yangu.
Basi tufanye sipo serious, ila ndio hivyo, itabidi umtoe mama yako.
Kumbuka kipindi kile tupo wadogo tunasoma. Yaani rafiki yangu ulikuwa ulipitia maisha ya shida sana. Mamako alikuwa anakupiga, mamako alikuwa anakubembeleza wewe, mamako alikuwa anakunyima chakula. Isitoshe unakuja nyumbani kwetu unakula. Isitoshe mamako alikuwa anakunyima hadi hela za shule. Mamangu alikuwa anakugea pesa, tunaenda wote shule. Kumbuka rafiki yangu, kuwa na huruma, nionee huruma rafiki yako, nipe masharti mepesi. Naamini utanipa masharti mepesi.
Usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo da. Ila kweli mwanangu, ngumbuka maisha ambayo tumepitia. Tulikuwa tunapata tabu sana yani mwana. Ila ndio hivyo tu mwanangu. Itabidi umtoe mama yako kafara.
Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Mimi shida yangu nataka niwe tajiri mkubwa.
Sawa, utajiri umepata. Yaani wewe utajiri unakuwa tajiri. Unaona asubuhi ukiamka unazikuta pesa kitandani. Unaona kazi ufanyi, utajiri umepata. Ila sharti moja tu. Tia 5,000 hapa kwenye kikoba.
We! Nimestuka. Eti niweke 5,000 kwenye mizimu. Kwanza wewe tapeli wewe.
He, umejuaje kama mimi tapeli?
Kama ungekuwa na uwezo wa kunipa mimi utajiri, kwa nini usingeanza kujipa wewe mwenyewe utajiri, alafu ndo ungenipa mimi?
Mizimu imefilisika, haina hela.
Isitoshe, unakaa eneo chafu kama hili. Eneo linanuka mavi, eneo chafu, eneo lina makorokoro.
Kijana, acha masiala na mizimu. Nitakugeuza chura sasa hivi.
Wewe dogo njoo hapa. Wewe nilikwambia nini kupita maskani bila kusalimia?
Amna blaza, mimi nilikuwa sijakuona.
Ah, kumbe dogo alikutabia ule. Subiri sana nikukumbushe. Ondoka, ondoka.
Kaka, kule kuna mtu kanipiga.
Umemfanyaje hadi amekupiga?
Mimi sijamfanya chochote.
Ha! Yaani amekupiga bila kisa. Yaani katika kitu ambacho sikipendi, mdogo wangu kupigwa pigwa. Twende nitaenda kumuonesha show. Mimi nikienda nampasua pasua, twende.
Kaka, mtu wenyewe ndio hapa ananipiga.
Acha masiala wewe. Huyu anaga tabia za kupigaga watu huyu. Kwanza huyu nimesoma naye, kwanza mpole. Anaitwa Tony eti.
Wewe, mimi sio Tony. Mimi sio Tony. Umesikia? Takupiga mbao huo.
Mdogo wangu, tondoke, tondoke. Mtu wenyewe unamuona matunguli, usije mchawi, usije mganga. Tutaupoza, tondoke.
Kaka, mtu wenyewe huyo hapa. Hapo kaka unamtetea nini? Na mimi mwenyewe sikubali. Hadi mpaka sisi tumrudishie na tunaondoka.
Kwa nini unatakaje?
Mama wewe.
Wewe unatakaje? Hata kulogwa sasa hivi.
Hamna. Mimi sitaki kulogwa. Huyu sio mdogo wangu mimi.
Kaka vipi wewe? Mbona kwa muonga muonga kama mtoto wa kike?
Piga magoti chini. Tulia. Najua unaogopa. Iki ulichokiona hapa, ukienda kumwambia mtu yeyote basi nakuua.
Blaza, mimi simwambii mtu yoyote, usiniue blaza.
Kwa hiyo sasa kitu cha kufanya ili nikusamee, unatakiwa uvue kofia, unatakiwa utoe simu uiweke hapo chini, unatakiwa uvue hiyo saa uweke chini, na hivyo viatu ulivyovivaa vivue viweke hapo chini.
Aduh, bobo. Wajib pa video. God have mercy upon us.
Na ukiwa unaondoka usiangalie nyuma. Kimbia!
Wa mwanangu, nyanyuka, kashaondoka, kashatapeliwa huyu. Okota vitu sasa hivi, okota vitu. Tukagawane mbele ya safari.
Kazi ishaisha.
God have mercy upon us.
Sasa sikia mwanangu. Pale tushamtapeli pale mshikaji. Sasa kesho tutaenda kutapeli watu wengine.
Poa.
Sasa katika hivyo hapo vitu tulivyochukua, mimi nipe simu tu. Wewe si viatu hivyo nachukua hivyo mwanangu.
Ila mwanangu umenidhulumu bwana.
Ah, basi kesho utachukua kitu cha thamani basi.
Fresh.
Fresh basi kesho. Tulia. Hiki ulichokiona usienda kumwambia mtu yote. Ukimwambia mtu yote unakufa. Eti ogopi kufa. Uogopi kufa kijana?
Mnataka kuleta masiara na wachawi? Leo mmeingia mtumbwi wa vibwengo, kudadeki, kulaanina. Nikiwafanya kitu mbaya, hatari.
Yahe,
Vipi bwana Mpemba?
na shida ndugu yangu.
Shida gani?
Ah, kuna nyoka ameingia ndani kwangu. Kwa hiyo ameingia chini ya uvungu, kwa hiyo ngo nataka ukanisaidie nimtoe. Njoo bwana.
Basi sawa, ngoja nije bwana Mpemba. Naijua hiyo.
Olo, kumbe waijua we. Nyoko bahati yako.
Ukiwa kama wewe ni kijana, kuna swali nataka niulize. Kwa mfano, ukiwa na rafiki yako mko porini mnatembea, ghafla rafiki yako akang'atwa na nyoka kichwani, utamsaidieje?
Mimi kama mimi nitachukua panga, nitakata kichwa na nitaifonza ile sumu yote iliyoko ndani ya kichwa. Nikishamaliza kuifonza ile sumu, nitamrudishia kichwa chake.
Sasa atakuwa amekufa hiyo.
Kumbe atakuwa amekufa. Basi ngoja nijaribu tena.
Arudi, taja nyingine.
Au nitachukua kamba, nitamfunga nao kwenye shingo hapa, nitamnyonga, nitamkimbiza hospitali mpaka akifika hospitali atakuwa
Anakuwa tena amekufa.
Kumbe atakuwa amekufa. Mgonjwa. Wa mdogo pacha.
Osh.
Leo uende kuangalia mpira au?
Kwani leo timu gani na timu gani zinacheza?
Si Mayele na Ronaldo leo.
Hi. Mayele na Ronaldo. Hi, umevurugwa nini? Si wachezaji hao.
Mimi nafikiria labda Mayele timu na Ronaldo timu.
Hi, Mayele anacheza Yanga, Ronaldo yupo Al Nassr. Haya, wapi na wapi zikawe timu?
Kumbe Mayele na Ronaldo kumbe wachezaji.
Emtoka hapa.
Naomba mua basi.
Nenda toka. Mua sikupi, toka.
Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani kijana?
Mimi mganga, shida yangu kuna demu ananisumbua. Yaani kila nikimtongoza ananikatalia, nikimforce anipe mapenzi ananikatalia. Kwa hiyo naomba unisaidie nikubalie.
Ana ukataliaje? Akati dawa zipo. Umechelewa wapi siku zote hizo? Nakupa dawa hii hapa. Yaani leo leo anakuja. Mwenyewe anakuja.
Lakini mganga, demu mwenyewe mtoto wako.
We, hiyo naijua hiyo. Mtoto wangu ili ukamleza mjusi mjusi.
Umestuka eh? Nyoko bahati yako. Ehe, mdogo pacha sitaki kusikia chochote.
Mimi nataka hela yangu.
Shika. Kameenda akatekera yake. Shauri yake.
Allah. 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 Halo mjomba. Mimi nishafika mjini hapa.
Ah, ushafika? Sasa uko sehemu gani?
Nipo kwenye nyumba ya chocolate hapa, ukija utaniona rangi ya chocolate.
Ah, basi sawa, nakuja, nisubiri.
Ah, sawa.
Ah, vipi mjomba?
Ah, fresh mjomba.
Ah, mjomba nakuona sasa hivi umebadilika.
Ah, si unajua tena mjomba, maisha ya kijijini, kulima, lazima rangi ipotee na mwili lazima ukonde.
Ah, basi sawa mjomba, twende nyumbani.
Ah, sawa mjomba.
Ah, mjomba kama unavyoona hii ndio nyumba yangu.
Tulia. Acha shobona vitu vyako. Unajua nyumba nimetengeneza shilingi ngapi?
Hivi mjomba, ulikumbuka kule kubeba dawa zako za uchizi na ukameza?
Baza baza, tuheshimiane. Mimi sio chizi.
Nishakumbuka mjomba.
Yaani mbona nichanganye? Wewe umekumbuka nini?
Tatizo dogo sana hilo.
Mjomba, kwani kimetokea kitu gani?
Ah, si unajua yale matatizo yako ya uchizi yamekujia. Kwa hiyo nimekubusti kidogo mjomba.
Ah, ndo maana una kichwa kinauma da.
Ah, kawaida kawaida. Twende ndani sasa.
Halo mjomba.
Eh, mjomba.
Ah, nimepotea bwana. Ah.
Lakini mimi nilikwambiaje masuala ya kuzurura mjomba? Mtu wenyewe mgeni huku mjini. Wewe uko wapi?
Mimi hapa hata sijui nipo sehemu gani. Lakini hapa kuna nyumba rangi nyekundu hapa.
Ah, nishapajua hapa kwa mzee Hasani itakuwa. Basi nisubiri nakuja.
Ah, sawa.
Lakini mjomba nilikwambia mimi masuala ya kuzurura.
Tulia. Acha shobo. Unijui wala sikujui.
Afu mjomba uchizi wako unakupelekesha mbio, ngoja sasa.
Mjomba, kwani hapa nipo wapi? Si nilikuwa nipo nyumbani nimelala.
Na hisi akili zako sasa zimekaa sawa, tuondoke. Mjomba. Mjomba wako kwenye bakuli. Asi mafia.
Ah, mjomba, mimi kunaogopa kutoka nje peke yangu. Jana usiku nimeota ndoto inatisha hiyo. Wale wa jamaa wanaotembea na mipanga yao wale. Panyarodi. Mipanga mibutu. Mkuu ananichikicha kabisa kwenye shingo yangu, ananichinja, ananiua, nimeota. Niko naogopa kutoka nje nikaweza nikakutana nao, ndio maana nimekuja kwenye bakuli.
Sasa mjomba usingeniamsha.
Mjomba naye anaongea maneno ya ovyo kama yeye anyi. Ah.
Yaani huo ugonjwa wako uchizi huo, ugonjwa utakuja kukubaka.
Kufanyaje?
Yeah, what up?
Kupedidiana hapa.
Soldier? Usisahau kusubscribe my channel.
Kusubscribe wapi babu? Followers wenyewe wawili tu.
Hatimaye.
Hatimaye nini na
Wangu ndani babu.
toka hapa. Kwa wao unatakaje? Wewe unatakaje?
Mtaji
Wewe.
Da! Wa mwanangu. Maisha magumu sana mwanangu yani.
Kwani kimekupata kitu gani?
Da, ofisa yangu nakwambia tangia asubuhi mwanangu sijala. Yaani hapa ukitokea mchongo kwenda kumtapeli mtu au kwenda kumuibia, mimi naenda ofisa yangu. Hata kama kwenda kumuibia rais, mimi nitaenda kumuibia Donald Trump, niende kumtapeli nipate hela.
Sa kumbe je, sawa ndo mchongo wenyewe sasa. Mchongo gani hapa?
Hi.
Tunataka hela zetu.
Hela zetu.
Wanataka hela zao.
Ule mchongo mwanangu, ngoja mimi nikawatapeli wale zangu.
Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu.
Tunataka hela zetu. Tunataka.
Oa wewe vipi wewe?
Eh?
Oa wewe unadai?
Nini?
Nini hiyo nini? Wewe kinega nini unadai?
Na mimi nadai.
Ah, kumbe na unadai. Oa wanangu, mwenzetu. Rudi huku sasa, unatangulia mbele nini?
Njoo jiuke.
Tunataka
hela zetu.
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 Hela zetu.
Hela zetu.
Tunataka
hela zetu.
Tunataka Tunataka
hela zetu.
Hela zetu.
Tunataka.
Hela zetu.
Tunataka.
Hela zetu.
Tunataka
hela zetu.
Stop, stop, stop. Sasa kama mnavyoona hapo geti limefungwa. Kwa hiyo bosi atakuwa hayupo. Afu ana kawaida ya kuchelewa. Anarudi saa 7 za usiku. Kwa hiyo hapa tunamsubiria mpaka saa 7 za usiku. Huku tunasema tunataka hela zetu.
Haiwezekani. Yaani pesa tumezipatia shida, tumevuja jasho, tumebeba matofali, tumeumia. Yaani haiwezekani, yaani tukae mpaka saa 7 za usiku. Haiwezekani. Mimi nipo tayari kuvunja ile geti. Sogea.
Wewe unamjua bosi wa ndani ya nyumba?
Wewe kwanza unadai shilingi ngapi?
Mimi nadai 5,000.
5,000. Hii. Wewe tuleta ushamba.
Vipi huyu?
Wewe unavyoona hapa wote tunadai milioni 10 10.
Nitakuwa nimejisahau. Na mimi mwenyewe nadai hiyo hiyo milioni 10 eti.
Haya basi acha mapepe, sikilizia sasa. Hii bora bosi huyu anakuja.
Ah, bora.
Inaonekana leo karudi mapema.
Fadhali da.
Yaani haiwezekani, lazima nipate milioni 10 yangu.
Hivi kwanza ni yeye.
Ah, ndio yeye yule.
Samanini vijana kwa kuwacheleweshea hela zenu. Hapa mnapoona nimetoka benki kuingizia hela zenu. Na nimetoka kuingiza hela za watu wanne. Hebu angalia muamala.
Ya, nimeiona.
Na huyu watano ni nani?
Huyu alisema na yeye anadai, kwa hiyo tukamwacha.
Tukamwacha.
Kijana, ni unadai?
Na mimi nadai milioni 10 yangu.
Unadai milioni 10? Vijana? Bastola mmesafisha damu?
Ya,
Ndio bosi.
Bastola mmesafisha damu, bastola zimekuja kufanyaje hapa?
Naona kijana unaanza kupata hofu.
Kwani nyoka kina nani?
Sisi ni majambazi.
Majambazi.
Vijana. Kamata. Kamata pigo.
Allah.
Kikojozi. Kikojozi. Wasema wanangu, ukiwafikia umri wa miaka 10 kujikojolea dharau wanangu.
Ila kweli mwanangu, yaani sasa hivi mtu ukijikojolea tu hapa mtaani, mademu anakukataa yani.
Ila nini wanangu? Mimi niwape siri, nimeacha kujikojolea na miaka hii miwili tu. Kujikojolea dharau. Ila wanangu, basi ngoja mimi niwaache hapo. Na wewe nyumbani kwenda kufunga mlango. Sawa.
Wa moneni vile muongo yule. Muongo. Anajilamba yule. Kama vipi tumfuatilieni. Tuondoke, tuondokeni.
Oa Mapocho, unamjua yule jamaa yule?
Namjua, namkumbuka.
Unamkumbuka? Yule jamaa kijioni alijitamba sana yule, alisema akojoi. Hii, wasale tunamchalazia mwanangu. Tunasema kikojozi. Kikojozi.
Ah, nishazilika mtu mzima.
Oa blaza, nimeangusha hela yako hapa.
No. Asante sana mdogo wangu. Afuna ndo hela yangu ya chai hiyo.
God have mercy upon us.
Basi ndugu yangu ngoja nikuache.
Blaza, ngoja kwanza. Kwanza wewe unafanya kazi gani?
Ah, amna mimi nakota machuma, makopo, nauza napata pesa ndo kazi yangu hiyo.
Hivi asubuhi ulikula wewe?
Amna mi sijala.
Ah, ndo maana njaa inakusumbua. Hem, nipe hela yangu.
God have mercy upon us.
Ah, samani mdogo wangu, niko kunaulizia maeneo ya hapa, benki nitaipata sehemu gani?
Wanaona shilingi ngapi?
Hapa nina milioni 20 tu mdogo wangu.
Ah, kumbe na milioni 20. Basi nifuate.
Ngoja kwanza mdogo wangu. Huko unapoenda mbona hatufiki?
Mjomba, kwenye kona ile pale tukishakata tu tushafika.
Ah, basi twende. Hebu mdogo wangu, ngoja kwanza. Huko unapoenda benki ipo kweli? Unanisumbua.
Unaona lile pale chaka lile? Tukishavuka lile pale chaka, nyuma yake sasa pale kuna benki.
We michezo hiyo. Yaani unipeleke kwenye chaka kwa nikaboni niibie.
Jomba, benki ile pale. Shasumbua.
Ah, wasamani mdogo wangu. Da, kuna demu mtaa unamtafuta. Ni mweupe, mnene, alafu yani mseme sijui upoje upoje, yani umbile lake kama nyuki hivi. Ushampata?
Kana mpata hivi. Kwa hiyo demu anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Ashura.
Ah, Shula. Shampata. Sikia sa brother. Huyo ushaisha sikia. Sasa nifuate mwanangu. Nifuate.
God have mercy upon us.
We mdogo wangu. Asa mbona unaletwa kuna mjumba mbovu tena?
Ah, hamna brother. Umu mjumbani ndo kwao. Chumba hiki hapa kinachofuata ndo kwao. Wewe njoo tu.
Ah, basi ngoja basi niingie huko.
No.
Tabasamu mjini hapa. Acha ndala mdogo wetu hii vipi? Yupo makini na kazi yake kijana.
Ya, tupo location tunashuti mchezo wetu. Ya, unakuja. Oh,
Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Hapo Mapocho nipo naongea katika dundo. Oh, tunajua tena maisha ya kweli tena mimi na mdogo Remote sasa hapo tena muziki vipaji tena tunajua.
Wewe Musa.
Oh, malangoto tunalipajua majua kama hivi.
4 5, 4 5, tupo location.
Wewe Musa.
Location kibao.
Tupo wasanii kibao lakini njaa hatujaanza kulipwa. Hatujaanza kulipwa. Tunaenda kushuti mchezo.
Tuna hapa nyewe tunanuka shida tulipo. Nyoko.
Wewe Musa, mapocho wewe Musa.
Wewe, oh tuzimue bwana kamera lako bwana.
Hapo natoka mimi afa mnakaa kidogo na mimi natoka. Ah, tupe action kwa na rekodi.
Omari pacha unaonekana hapo kidogo.
Yes, maskani inaonekana.
Yes, stand by. Action.
Ha, Mapocho unaangalia kamera.
Pocho karibu. Angalia kamera msa.
Kutembea kama kambi.
Toa sasamba, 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 sasamba toa sasa.
Wanangu. Kama hamtaki kurekodi basi tuondoke wanangu, hamtaki kurekodi kama mmechoka. Maana mtu bado kidogo tu tumalize mnaita masala. Mvua ikinyesha hapa tutakuwa turekodi.
Wanangu mmelewa.
Njoo.
Hujalewa. Wanangu, eh?
Shika kamera.
Toa sasamba.